Kobero na toka Tanzania Girl Guide Association. Ni chama kisicho cha kiserikali, ni Girl Scout. Tuna deal na jamii zaidi, ingawaje mafunzo yapo ya scouting kwa wasichana. Kwa leo nipo kwa mwamvuli wa lishe. Tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha kuhusu lishe kwa vijana wa kike zaidi kwa umri wa miaka 10 mpaka 25. Kutokana na tafiti ndogo ambayo tumeifanya, tumeona umri huo wana lishe mbovu na wana upungufu wa damu zaidi. Kwa hiyo tulichokifanya, tumetengeneza kitu kinaitwa Rainbow Plate ya kumhamasisha msichana, na tuko mashuleni na kwa shule za msingi, sekondari, vyuo tunafika kwa sababu wako ndani ya huo umri. Rainbow Plate inamaanisha ni kuwa na sahani yenye kila aina ya chakula. Hata kwamba ni kwa kiasi kidogo kidogo, lakini uhakikishe ile sahani yako ina protini, ina vitamini, ina wanga, hivyo vyote. Na imeonekana wasichana wa sasa hivi wanapenda kuwa na mwili mdogo, wanafanya diet, lakini hawajui nini wale, nini waache. Wengi utakuta anatumia chips labda, maybe anatumia keki na soda, juisi usiku hali, lakini sio diet kwamba ni kuacha kula au kula vitu ambavyo ni vya testing tu. Tunajaribu kuwashawishi kwamba kula ugali na dagaa kwa kiasi kidogo unaweza uka maintain afya yako, kwa sababu katika chakula tuna virutubishi. Katika virutubishi kuna vilivyozidi ambavyo tunapata obesity, overweight, na vilivyopungua ambavyo tunapata utapiamlo, malnutrition. Kwa hiyo tunatamani wasichana wajifunze hapo. Rainbow plate maana ni sahani ya upindo wa mvua. Kama upindo wa mvua ulivyo na rangi nyingi tofauti tofauti, na chakula chako kinatakiwa kuwa na vitamins na protini, yani kiwe na vitu mchanganyiko changanyiko ili kuweza kupata afya nzuri. Pia tunawahamasisha vijana wote wajiingize kwenye kilimo cha ulimaji wa mboga mboga. Kweli tuko bize na masomo, tuko bize na shughuli, lakini kama inaonekana hauwezi, hauna nafasi, tunahamasisha ulimaji wa mboga kwenye viroba. Vile viroba unaweza ukaweka udongo ndani ya kiroba na ukapanda mbegu. Kwa asubuhi kopo moja tu la maji inatosha, then unaenda shule. Baada ya wiki ikakua, ukachuma, ukala. Hapo tunapunguza hata kosti ya kununua mboga kila siku. Na hata kwa ambao hawapendi unaweza ukawahamasisha kwa nyumbani kupata chakula hicho. Kwa hiyo tuko wa vijana wengi tumeona wamejikita kwenye kilimo cha biashara zaidi, sio kwa kula. Kwa hiyo tuko kwenye agro business, lakini tunawaomba pia wajitahidi kufanya hivyo vilimo kwa ajili ya wao wenyewe kula. Pia tuko kwa mashuleni, tunahamasisha wanafunzi na walimu. Wengi tumezungumza nao wanasema shule za boarding za kike bajeti ni ndogo kwa ajili ya chakula, ila tunawahamasisha kabla ya serikali kutia mkono wao pale, tunaweza wao wanaweza wakaanza kwa kulima mashuleni. Mashule yetu yana mashamba, wanaweza wakalima mboga wakapunguza ile budget ambayo wanaisubiri ya serikali, na hata ikija unakuta wao bado wanasogea mbele. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tulitamani kuhamasisha, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunapo maintain afya zetu tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo sisi kama vijana, sisi kama Girl Guide tupo kwenye mkoa wa Dodoma, tunafanya hicho kitu na tunatamani kampeni yetu iende mbali zaidi. Tatizo na changamoto ambayo tunayo kubwa ni hatuna ofisi kwa sasa. Kwa hiyo tulitamani kama mkurugenzi wa jiji akatusaidia kupata nafasi ya kupata ofisi, kwa sababu tunashindwa sana kupata privacy na wasichana. Mara nyingi tunakuwa kwenye mkutano, midahalo, mashuleni, tunaongea nao, lakini kuna mwingine anatamani muda na wewe kukushirikisha changamoto.